Christina, hongera sana kwa matokeo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mtazamo wako labda mchezo wa leo namna ulivyokuwa.
Once kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ya leo, kwa sababu unajua ulikuwa ni mchezo, haukuwa mchezo mwepesi. Unapokwenda kucheza na timu ambayo haina matokeo, alafu na sisi tumetoka kwenye ubora katika mechi ambayo imepita dhidi ya Simba ambayo tulisare kwa magoli
Umeona nakwambia ni kushinda kimechi kimoja eti unaojiwa wanakuonea donge.
Huyu anaona hivyo kwa sababu yeye muulize pale alipo ana pointi ngapi. Coast sina uhakika sana, sijui ameshinda mechi moja nadhani ile ambayo walitufunga sisi wakati tulivyokuwa kule Shamra Bed. The rest mechi zilizobakia zote walipoteza, na mechi nyingine na Mungo wakapoteza. Kwa hiyo ni lazima azungumze hivi. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa kwamba tunakwenda kucheza na Ihefu. Sio timu mbaya, ni timu nzuri. Na hata tukaona kwamba juzi wamefanya amendment ya nani hii ya kocha. Kwa hiyo wakamtoa aliyokuwa naye wakamleta mwingine. Kwa hiyo walihisi labda wakimleta kocha Mwambusi huenda wanaweza wakaja kuanza ligi KMC. Kitu ambacho hatuwezi. KMC tuko Dar es Salaam, kila kitu mjini. Yaani unapohitaji vile vitu muhimu katika sekta zote unaipata Dar es Salaam, tena hususan katika manispaa ya Kinondoni. Alafu wewe utoke Mbarali uje hapa Dar es Salaam, yani umejikaza unataka kuja kuanza ligi kwa KMC. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulikataa, tukasema kwamba hakitowezekana, twendeni tukacheze. Sisi ni bora, na ndio maana tulifanya usajili wa VVIP. Yaani wewe ukisajili VVIP, jua kabisa kwamba hautopata vidonda vya tumbo, hautokuwa na pressure, hautopata sukari, hautopata hata stroke, kwa sababu wachezaji VVIP wanapoingia uwanjani kazi yao ni moja tu, kuhakikisha kabisa kwamba timu inapata matokeo mazuri. Na ndio kama ambavyo umeona tumetoka kucheza mechi na Simba. Watu walizani kwamba tumekwenda kuikamia. Niliwaambia hatujakamia. Yani ile ndo spirit ya KMC. Yani wale ndo VVIP sasa. Kwa hiyo mechi inayokuja hawa wamenusurika kwamba tumepata sare, lakini wale Ihefu ambao watakuja lazima wajutie kwamba kwa nini bodi ya ligi walitupanga na KMC hali ya kuwa wanajua kabisa kwamba KMC watakuwa na mechi na Simba. Kwa hiyo nadhani hili sasa limekuwa ni somo kwao, na mimi ni washauri tu kitu kimoja. Wakati nasoma chuo, mwanafunzi ulikuwa ukifeli mtihani unarudia, tulikuwa tunaita supplementary. Kwa hiyo nadhani sasa wao ndio kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya. Yaani wao wanatakiwa walisome zaidi somo la supplementary ili basi wanapokuja kufanya kwa mara ya pili angalau tuone kama wanaweza wakapata badala ya kudisco. Kama sasa hivi wamepanda, yani wamepanda daraja juzi.
Au Ihefu.
Alafu fikiria mechi 4 mfululizo wanapoteza. Yaani hii ni supplementary tosha kwamba mechi inayofuata na kwenda na kwenda, mwisho wa siku watakuja kudisco na kushindwa kuendelea kushiriki ligi kuu ya NBC ambayo ni ligi tamu nzuri kama mimi unavyoona nang'aa napendeza kwa sababu nipo ligi kuu ya NBC.
Nataka kuniambia kwamba Christina kwamba sasa huu ndio mwanzo wa kuonyesha pira VVIP, pira mapato, pira spana kama vile ambavyo siku zote unasema.
Yes, yani huu ni sio mwanzo, yani huu ni mwendelezo. Unajua mechi iliyopita hatukupata pointi 3, pamoja na kwamba tulideserve kupata pointi 3. Sasa leo kila mtu alikuwa anakuja kuangalia KMC. Ndio maana unaona uwanja ulijaa. Watu waje kuangalia KMC waliikamia Simba au ndio uhalisia wao. Sasa sisi huu ndio uhalisia wa kwetu. Anayekuja simtishi kwa sababu ni jukumu lake kucheza. Ni jukumu lake yeye kutimiza ratiba kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi kwamba KMC tumecheza leo, next match na kwenda kucheza na Mtibwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze zaidi wachezaji na niwaambie kabisa kwamba wachezaji wetu tunaweza kufanya vizuri kwa kila mchezo. Yaani sisi KMC, sisi manispaa ya Kinondoni, sisi kikosi cha VVIP tuna uwezo wa kupata pointi 3 kila mchezo. Kwa hiyo kwa sababu uwezo huo tunao, tunakwenda kujipanga katika mchezo unaokuja dhidi ya Mtibwa ambao utacheza tarehe 27.
Kwa maana yao kuanzia hapa alama 3 KMC hamziachi tena.
Hakuna mchezo ambao utatushinda, labda itokee bahati mbaya, lakini kwa maana kwamba ya kupoteza mchezo direct, hichi kitu hakipo. Yaani nilisema siku ile wakati tumemaliza mechi kwamba jamani, na ninasisitiza hatukumkamia mtu, wale ndo KMC. Kwa hiyo Ihefu anayetaka kujua tuliwakamia, basi waseme na Ihefu nao kama tuliwakamia. Hawa tumewapiga tena, tumewapiga magoli madogo sana, magoli mawili machache. Yaani hao leo pona pona yao ilikuwa magoli 4. Sema tu ndio hivyo tena, bahati mbaya tukasema wanaweza wakazimia hata kurudi Mbarali pia wakaona shida. Hizi mbili tu Zitakuwa zinawatosha, hizo nyingine tuwasaidie Mtibwa ambao wako hapa karibu na Dar es Salaam.
Kwa VVIPs pira wamekufurahisha kabisa.
Kwa kweli mimi sina stress. Yaani kwa vijana namna wanapocheza mpira sina stress hata kidogo. Yaani mimi ninachokiangalia ni kwamba mechi na Mtibwa tunapanga wachezaji, benchi la ufundi na madamu wao hapa. Wataniuliza madamu, wakina madamu unataka Mtibwa tuwafunge mangapi? Mimi nitawaambia magoli 3 yanawatosha.
Watumie salamu wale walikuwa wanasema kwamba Christina Mwagala kawaida yake kuongea ataongea tu lakini hakuna lolote.
Mimi siongei kwa kubahatisha. Ndio maana nilisema ukiwa na kikosi cha VVIP hauna vidonda vya tumbo, haupati pressure, hautapata stroke, hautopata kiharusi, hautopata hata corona. Yaani una kikosi kama cha KMC, corona anakufuata saa ngapi? Kwa sababu hiyo corona yenyewe itakuwa inaogopa kwamba nikienda pale nitafanya nini? Nitapotea. Kwa hiyo ni heri nibakie huku huku. Sasa kwa maana hiyo mimi niwaambie kwamba huu ndo mwanzo na ndio mwendelezo, tutafanya vizuri. Zile mechi tatu ambazo hatukupata pointi 3 ilikuwa ni bahati mbaya tu, lakini uwezo wa wachezaji wanao. Kwa hiyo mashabiki tuna kila sababu ya kuzidi kuwasapoti wachezaji wetu kwa sababu wana nia nzuri kabisa kwamba msimu huu tukikosa yale makombe mawili, kombe la NBC pamoja na la Azam Sports Federation, basi kati yao mawili moja hapo ni la kwetu. Tena hasa hili la ligi kuu ya NBC kwa sababu lina bonus nyingi, milioni 600. Yes.
Zinakuja kwa KMC, zinakwenda Kinondoni.
Zinakuja, yani zinakuja kabisa, yani zinakuja mwisho wa siku mnaweza kunikuta msimu huu ukimalizika. Sasa yani mimi nitakuwa natembea tu huku juu angani huku. Yani nimechukua kombe na milioni 600 zangu bonus za Azam Media. Nitakuwa na, yani nitawaambia wajengee barabara ya kwangu peke yangu juu. Huku ndo nitakuwa natembea.
Kwamba wana Kariakoo wapishe kwanza KMC.
Yaani wanipishe, nitakuwa natembea na barabara ya kwangu juu, yani barabara yangu itajengwa. Yani itajengwa huko nitakuwa natembea.
Au nawazungumzia Christina hapo kileleni katika msimamo wa ligi kuu NBC.
Sawa, nao si wanacheza kama sisi.
Yanga wa kwanza, Simba wa pili, lakini wanalingana alama na magoli.
Wanacheza kama haina shida, wanacheza kama sisi. Na wao pia walianza hivyo hivyo. Kwa hiyo wao kuongoza ligi hata sio shida. Unaweza ukaongoza ligi na mwisho wa siku ukarudi ukacheza playoff. Kwa hiyo wacha waongoze ligi, mwisho wa siku wenye ligi msimu huu ni Manispaa ya Kinondoni.
Kama unaamini wanaweza kaanza kucheza playoff wale?
Wanacheza playoff, kwani wasicheze? Wewe unahisi wewe hii ligi asikwambie mtu, ligi ni kama mbio za marathon. Wewe unaweza ukatangulia lakini mwisho wa siku ukajikuta umerudi. Kwa hiyo anayeongoza ligi mwache aongoze ligi. Lakini kuna siku atakuja kucheza playoff kwa sababu KMC ndio wenye ligi, tutapanda pale juu.
Sawa, nikutakia kila la heri.
Asante na kushukuru.
Sawa, ni ofisa habari na mawasiliano wa KMC Christina Mwagala akiweza kuzungumza hapa baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kutamatika hapa katika dimba la Uhuru ambapo KMC walimkaribisha Ihefu, huku KMC wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Ihefu. Umeweza kumsikia Christina Mwagala anasema kwamba kila timu ambayo itakuja kucheza na KMC sasa hivi basi watahakikisha alama 3 wanaondoka nazo KMC. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.